Mtazamaji, baada ya Dr. Fred Matiang'i kutembelea kaburi yake baba Raila Amolo Odinga hapo jana, na mtoto wake Raila Amolo Odinga akazungumza na kusema kwamba hata Rigathi Gachagua anakaribishwa kuja kumuona Raila Amolo Odinga.
I really want to reiterate it again. Please, this shrine, this grave of my late father is open for everyone. It doesn't matter what the politics you had. It doesn't matter what relationship you had. It is open for everyone, all Kenyans, all Africans, everyone around the world who want to come and pay their last respects. Karibuni Kango Kajaramogi.
Stori kubwa ambayo inaendelea kuzungumziwa mtazamaji wangu ni kuhusu Rigathi Gachagua kuweza kufika upande wa Bondo, mahali ambapo Raila Amolo Odinga aliweza kupumzishwa. Tumeona viongozi wengi wamefika pale, lakini Rigathi Gachagua ndio mtu pekee ambaye bado hajaweza kufika upande wa Bondo kuweza kumpa heshima za mwisho Raila Amolo Odinga. Lakini kulingana na habari ambayo imechapishwa na People's Daily, kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji wangu, inasema kwamba Rigathi Gachagua na timu yake wanajipanga anytime from now. Rigathi Gachagua na timu yake watafika upande wa Bondo kuweza kumpa heshima za mwisho kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, kwa sababu tayari familia ya Raila Amolo Odinga inaonekana kwamba haina shida yoyote na Rigathi Gachagua na opposition, mtu yeyote yule ambaye anajisikia kuja kuweza kufika kwa kaburi ya Raila Amolo Odinga. Ni kwamba tu ni baadhi ya viongozi wa ODM wakiongozwa na Gladys Wanga na wengine ambao hawataki kabisa, sorry mtazamaji wangu, za Rigathi Gachagua kufika upande wa Bondo. Hapo awali Gladys Wanga na wenzake walikuwa wamembani Rigathi Gachagua kuingia Bondo na kuweza kumtembelea kaburi ya Raila Amolo Odinga, lakini kulingana na vile mambo yanaendelea, familia ya Raila Odinga haina shida kabisa. Umekuwa ukimsikiza mtoto wake Raila Odinga anasema kwamba yeye hana matatizo yoyote na mtu yoyote ambaye anakuja kuona kaburi ya baba yake, na iko wazi mtu yoyote, Mkenya yoyote anaweza akajitolea akasafiri kutoka sehemu yoyote kufika pale kuweza kumuona mahali ambapo baba yake aliweza kupumzishwa. Lakini kuna timu ya kina Gladys Wanga na wenzake ambao mtazamaji wangu hawataki kabisa mambo ya Rigathi Gachagua upande wa Bondo. Kama
We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM.
mtazamaji, hata jana nimeona mtazamaji wangu Seneta Ojienda ambaye ni seneta wa UDA kabisa alizungumza na akasema kwamba hakuna shida yoyote Rigathi Gachagua na timu yake na mtu yeyote ambaye anajisikia kuja kumuona Raila Amolo Odinga, kwa sababu
Fwanauru kama eri, fwanauru kama kanisa, fwanauru kama, fwanauru kama. Let me start by saying this, that of course we are still mourning, and I'm glad that Ruth found time to come to be in church today. And as you heard her say, Bishop, she's grateful for your prayers. I'm sure to Mama Ida, Rosemary, Junior, and Winnie, it must be heavier than it is to all of us. But let me say this, that it is important to always remember and cement the legacy of Raila Amolo Odinga, as Ruth has said. A legacy of peace, a legacy of building bridges, a legacy of love, a legacy of a nationhood that brings everyone together. And that legacy can only be protected when we allow everyone to enjoy peace in this country. I'm glad today that the former Deputy President Gachagua is in Bondo. Right now he's in Bondo, mourning with the family. Dong mano ber? Yeah, it shows that and when you die, even those who did not like you in life should come and pay homage to you. And that shows you how great Raila Amolo Odinga was as a leader. Gachagua is by the graveside mourning. That is a good thing.
That is how this country should be. Let us not keep away people and tell them not to come to our region. Let everybody come to this region and mourn with us. Donge maber? Erokamano. Point number 2. And this is a point I told the ODM gathering in Bondo. Let us bring everyone together. Let us not scatter anyone. Wakelu ji together. Kanyachiel. Kik wariemburu ji. Dong mano ber? Nikech ji ok nyal paro machalre. But a true leader is that leader who must entertain diversity and opinion from different people and then make a decision out of those diverse opinions. Dong mano ema adieri? So, let us embrace every other member of ODM or the party so that the community remains together. But we focus on building a strong party that will support His Excellency William Ruto to be elected for a second term, and that will allow us a platform for negotiation. Then we can say, what stake do we have in this government? So that Kipchumba Murkomen may say that, no, in this government now, we have this share, this share, and this share as we move on. Then we have more ministers, more PSS, but we ensure that the government reflects the face of this entire nation, because we are a nation.
So Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, anatarajiwa kuingia Bondo anytime from now kwa kaburi ya baba Raila Amolo Odinga, na nimekuambia kwamba mtazamaji wangu, viongozi wengi wamekubali na wanasema kwamba hawaoni haja eti kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa anaongea mambo mengi kuhusu Raila Odinga, kwamba sasa kwa sababu Raila Odinga amepumzika, Rigathi Gachagua hawezi pewa nafasi ya kujitokeza na kuja kumsherekea ama kuweza kumpa heshima za mwisho Raila Odinga. Hiyo ni makosa kabisa, na nimeona viongozi wengi wamepinga. Ni kwamba tu ni Gladys Wanga nafikiri na viongozi wawili watatu ambao wako kwa ODM ndio wamejaribu kukataa, lakini majority ya watu wa ODM wanasema kwamba hawaoni shida yoyote Gladys Wanga ama hawaoni shida yoyote Rigathi Gachagua kufika Bondo na kuweza kufika mahali ambapo kaburi ya baba Raila Amolo Odinga ipo na kuweza kumpa heshima za mwisho, kwa sababu Raila Odinga alikuwa kiongozi wa kitaifa, hakuwa kiongozi wa Bondo na Nyanza region peke yake. Alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anapendwa sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hiyo ndio habari ambayo iko trending katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, na timu yake anytime from now iko confirmed kwamba watakuwa wanafika upande wa Bondo wakiwa tayari kabisa kuweza mtazamaji wangu kuenda kwa mazishi ama mahali ambapo mazishi ya baba yalifanyika, mahali ambapo kaburi yake iliwekwa ili kuweza kumpa heshima za mwisho, kwa sababu nimekuambia Raila Odinga amementa watu wengi sana katika mambo ya politics. Kwa hivyo hata Rigathi Gachagua huenda ikawa siku moja alimwangalia Raila Odinga na akasema kwamba anataka kuwa politician. Kwa hivyo kuna viongozi wengi sana ambao wameweza kuingia kwa politics kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, kile ambacho nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.